Yaani mwanzoni kabisa wanazengo tulizani ya kwamba vita hivi ni vita ambavyo vitawaathiri zaidi wazungu kuliko sisi. Tulifikiri wazi kwamba wazungu wataathirika zaidi hapa kubwa zaidi na vita hivi kuliko sisi wa Afrika. Kumbe tulikuwa tumejidanganya, kumbe ilikuwa ni uongo, kumbe ni stori za uongo uongo ya kwamba vita hivi vitawaathiri zaidi wazungu kuliko sisi. Ni kama mwanzo kabisa mwaka 2019 tarehe 31 mwezi wa 12, kipindi dubwana hili ama jinamizi hili ambalo wengine wanaliita COVID-19 na kuna wengine wanaliita dubwana, ama Waswahili wamejaribu kuboresha zaidi, wao wanasema eti ni uviko wa 19. Tukasema kwamba wazungu wao wataathirika zaidi, ni kweli wameathirika zaidi, lakini tukasema Afrika huku hatuwezi kuathirika. Lakini kwa sababu sasa unakuta wao uchumi wa Afrika uko mikononi mwa wazungu jamani, hatukujua hilo hatukujua, na wengi tukawa tumepuuza. Matokeo yake sasa imekula kule ikala mpaka huku, makampuni yakafungwa, viwanda vikafungwa, uchumi ukayumba, chakula hakuna, mfumuko wa bei, COVID-19. Hiyo ni COVID-19 tu. Afrika huko hivi vita bwana, manyang'ao wacha wauane wenyewe, ndio wacha wauane. Lakini sasa tunawategemea wale ndugu zetu katika mambo mengi sana, tumejiunganisha nao. Kwa hiyo inapokula kwao, kumbe inakula na kwetu pia. Mwanzoni kabisa nilisema mwanzo kabisa katika uchambuzi wangu, na kama watu wanakumbuka, wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia Isa Benson Mwakilembe, Shio The Rich Voice na wengine wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kwamba usiombe amani wakati wa vita na usiombe vita wakati kuna amani. Ni kauli ambayo nimekuwa nikitumia muda mrefu sana katika kuchambua ama kuelezea ama kudadavua mambo kadha wa kadha yanayoendelea huko ulimwenguni. Sasa bahati mbaya sana kipindi kuna amani watu wanataka vita. Ndio jinsi ilivyo. Yaani mtu akishashiba shiba huko, basi yeye anataka tu ili mradi vurugu, ili mradi mtanange, ili mradi show, wanasema show show watoto wa Kiswahili. Lakini sasa ukiangalia vile vile amani hiyo imevurugwa kabisa. Vita vinapigwa Ulaya kule, lakini ngome nakula mpaka kwetu. Sasa angalia sasa hivi uchumi wa Marekani, Vladimir Putin alivyoweka tu vikwazo, alivyopandisha kodi katika bidhaa zake zinazoingia nchini Marekani, uchumi wa Marekani ukayumba, mfumuko wa bei ukapanda, uhaba wa chakula changanya na ukame nchini Marekani, hali ikawa mbaya zaidi, hali ikawa mbaya zaidi. Mwisho wa siku ni kwamba Marekani inapoyumba, na nilisema mwanzo kabisa, kama mnakumbuka kwenye kauli yangu, kama mnanifuatia vizuri, nilisema mwanzo kabisa, Marekani inapoyumba kiuchumi, uchumi huo unakula paka kwetu huku. Yani Marekani akiyumba na sisi tumeyumba, Umoja wa Ulaya ukiyumba na sisi tumeyumba. Sasa matokeo ni kwamba kumbe vita vya Urusi sasa, ngome imepigwa Urusi, inapigwa Ukraine, imeenda imekula Urusi kidogo, maana uchumi wa Urusi ilisemekana, watafiti walisema kwamba uchumi wa Urusi ungeporomoka ama utaporomoka kwa asilimia 15, GDP, gross domestic product ya Urusi inge decline, yani ingeporomoka kwa asilimia 15. Lakini mwisho wa siku Urusi ni kichwa kikubwa, akili nyingi, wanajitambua, wanapambana, wana mikakati, wana kila kitu, wakapanga, wakapangua. Kilichotokea ni kwamba uchumi wa Urusi sasa mpaka mwezi wa 12 umeporomoka, ama GDP ya Urusi imeshuka, imeporomoka kwa asilimia 12 pekee. Lakini uchumi wa Ukraine umeporomoka kwa asilimia 55 pekee. Uchumi wa dunia kwa asilimia 20 pekee. Sasa ukiangalia mambo kidogo, mambo sio mazuri, mambo sio mazuri kabisa. Makampuni makubwa sana ya magari, viwanda, makampuni mengi sana yamefilisika. Chanzo kikubwa nini? Ni vita ambavyo vinaendelea huko nchini Urusi, zero lockdown ambayo inapigwa huko nchini China, ukame nchini Marekani, ukame barani Ulaya. Mambo ni mukide mukide. Niliwaambia mwanzo kwamba jamani, hey, tujiandaeni kisaikolojia, tujiandaeni kisaikolojia. Vita hivi havinaga mwenyewe. Watu wewe paki mwaka bwana, unaongea uongo. Ah, naongea uongo. Angalia hali inavyokuwa mbaya sasa hivi. Ndio maana mwisho wa siku ni kwamba wanakuja huku wanapandisha matozo yao, watu hawaelewi. Serikali inapandisha matozo, watu hawaelewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejichanganya.
Tumejichanganya vibaya, na mwisho ni kwamba hatukujiandaa. Kwa sababu vita vile vinahusu, kumbe vita vinatuhusu mpaka sisi. Ngome imepiga Ulaya, imepiga Marekani, inakuja kupiga Afrika pia vibaya mno, kwa sababu Afrika wengi tunategemea mzungu ili tuishi. Yaani Mwafrika, yani kuishi kwetu sisi wa Afrika tunategemea mzungu. Ndio maana anasema kwamba Africans produces what they do not consume and consume what they do not produce. Na hiyo ndio madhara makubwa ya kutegemea mzungu katika swala zima la uchumi. Sasa angalia hali ilivyo mbaya barani Ulaya. Kuna ukame wa kufa mtu barani Ulaya. Changanya uhaba wa gesi, changanya uhaba wa chakula, changanya uhaba wa mbolea, changanya mambo yote hayo, kuna ukame wa kufa mtu. Maana ni kwamba tunakoelekea tunaelekea katika hali mbaya zaidi ya kiuchumi. Jiandaeni kisaikolojia kama nilivyosema. Tunaelekea ni hali mbaya zaidi ya kiuchumi, watu hawaelewi. Angalia sasa hivi sasa kinachoendelea. Wewe angalia kinachoendelea. Ngoja nikukumbushe kidogo. Vita vya Urusi na Ukraine. Unaweza ukawa unavipuuza ama unavisikia kwenye vyombo vya habari ama unasikia sikia tu chembe chembe ama unachukulia mambo ni ya kawaida. Damu ya watu inayomwagika, vita vinavyotokea. Marekani amewekeza sana pesa nyingi za Marekani, badala ziende kwenye uzalishaji, badala ziende kwenye shughuli zile za kibinadamu, pesa nyingi za Marekani zinaenda vitani. Umeona changamoto hiyo? Na changamoto hiyo, pesa nyingi zinaenda wapi? Vitani. Angalia kingine ni kwamba Urusi ambaye tunamtegemea kwa kiwango kikubwa kwenye chakula, ngano, nafaka, mafuta, gesi, mbolea na mambo mengine kadha wa kadha, Urusi naye yuko vitani. Lakini pia kapigwa pini, kawekewa vikwazo vya kiuchumi. Angalia wao hawana shida sababu Urusi ana tani zaidi ya milioni 150 ya chakula anazo za kutosha, na amesema yeye kwake tani 50 tu, tani milioni 50 zinatosha kwake peke yake. Ulimwenguni kwa hali ikoje? Hali ni mbaya. Angalia Marekani huyo huyo akasababisha tena mgogoro hapo Taiwani na China. Hali ni mbaya. Macho yote yako wapi? Taiwani. Pesa nyingi ziko wapi? Taiwani. Urusi, China hivyo hivyo, Taiwani. Lakini China vile vile, China huyu naye anashuka kiuchumi. Na ameshaonya mmiliki mkubwa, mkurugenzi wa kampuni kubwa duniani ya simu duniani ya Huawei. Huawei ameonya kwamba tujiandae kisaikolojia kuanzia mwaka 2023, 2024, 2025 na kuendelea, hali itakuwa mbaya zaidi. Watu, oh, Mpoki wewe unajua wapi unafanya muongo? Tulieni. Tulieni, kaeni mkao wa kula ndugu zangu. Kaeni mkao wa kula kurungwa. Bado ngoma ni mbichi. Tujiandaeni kisaikolojia. Mwenye jembe ashike vizuri jembe lake. Mwenye jembe ashike vizuri sana jembe lake. Watu jiandae. Sasa ukiangalia kina ni kwamba haya matatizo ambayo sasa hivi yanaikumba dunia, kuna uhaba wa madawa. Sasa sijui tukiumwa itakuwaje hapa duniani sasa hivi naongea, sasa hivi ninavyoongea na wewe na mimi hapa, kuna uhaba mkubwa wa madawa duniani. Umeona hali jinsi ilivyo mbaya hapo? Umeona jinsi mambo yalivyokaa upande. Haya, hivi ninavyoongea ni kwamba kuna uhaba mkubwa sana wa chakula duniani. Wewe si uko Afrika huko unaona vyakula vipo tu. Kuna uhaba mkubwa sana wa chakula duniani. Jiandaeni pia kisaikolojia. Tujiandae wote, kwa mimi na wewe tujiandae sana, kwa sababu hali bado ni mbaya. Hivi ninavyoongea na wewe duniani kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta duniani. Hiyo nahisi kila mtu anajua. Hiyo nahisi kila mtu anajua. Kila mtu ameelewa. Kila mtu sasa hivi anausoma mchongo swala zima la mafuta. Wanaomiliki vyombo vya moto nahisi mchongo mnauelewa. Hali jinsi ilivyo mnalielewa. Joto la jiwe mnalielewa vizuri sana kwenye upande wa mafuta. Hivi ninavyoongea duniani kuna uhaba mkubwa sana sana wa gesi. Sana sana barani Ulaya ambako wazungu wengi Ulaya wanategemea sana gesi kwenye kuishi kwao. Ulaya wanategemea sana gesi kwenye kuishi kwao. Kwa hivi ninavyoongea kuna uhaba mkubwa sana wa gesi ulimwenguni. Hivi ninavyoongea makampuni mengi duniani yanafilisika kwa sababu ya mfumuko wa bei, kwa sababu ya gharama za uendeshaji, gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa mno. Hivi ninavyoongea na wewe hapa ulimwenguni. Kwa watu wewe Mpoki unajifanya, wewe Mpoki unajifanya, sijifanyi. Mimi najaribu tu kukukumbusha machache ambayo nayafahamu mimi, mengine utatafuta huko mbele ya safari. Machache tu, sababu wanasema Mwami Lokoko ya kwamba anasema ya kwamba Mwami Lokoko kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Sio kila mtu ana akili timamu. Hivi ninavyoongea na nyie hali ndivyo jinsi ilivyo. Lakini hivi ninavyoongea kuna ukame wa kufa mtu Marekani, kuna ukame wa kufa mtu Ulaya, Kuna ukame kufa mtu Afrika, kuna ukame kufa mtu Australia, kuna ukame kufa mtu China. Hivi ninavyoongea. Kwa kweli tujiandae kisaikolojia, tujiandae kisaikolojia. Hali ni mbaya, lakini mambo yote haya kasababisha nani? Nani alaumiwe kwa mambo yote haya? Anayelaumiwa hapa ni binadamu mwenyewe. Alaumiwe binadamu mwenyewe, kwa sababu unapokuwa na akili nyingi, mwisho wa siku unasababisha majanga. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo jinsi itakavyokuwa siku zote. Hivi ninavyoongea na nyinyi ndugu zangu, kuna pesa nyingi sana ambazo zinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Pesa nyingi sana ambazo hazijulikani zinaenda wapi duniani hivi ninavyoongea. Kwa kweli hali ni mbaya, tujiandae kisaikolojia ya kurungwa. Hali ni mbaya sana. Sasa watu wengi hawafahamu kwamba wanasema kwamba vita visikie tu kwa mjomba wako, vita visikie tu kwa jirani yako. Hali bado ni mbaya. China pia uchumi unayumba, uchumi unakufa nchini China vile vile. Mwanzo kabisa nilisema kwamba Marekani anaposhuka kiuchumi duniani, Marekani anapoporomoka kiuchumi duniani, haporomoki peke yake, anaporomoka na watu wote ambao sambamba na yeye, sababu uchumi wa dunia ameushikilia Marekani. Anapoporomoka duniani kiuchumi, tunaporomoka na sisi huku ulimwenguni. Hali bado ni mbaya, hali bado ni mbaya sana. Jiandaeni kisaikolojia, tujiandae kisaikolojia, kila mtu ashike pale panapohitaji kushikiliwa. Sasa cha msingi ili kuepuka ama kuepukwa ama kujitoa katika mambo yote haya sasa hivi, sababu tunaelekea kwenye recession, kwenye kufa kwa uchumi duniani. Maana ili dunia ikawe sawa tena, maana sasa hivi hali itakuwa mbaya sana ulimwenguni kote. Ndio maana huko Ulaya watu wameanza kuvua nguo huko Ulaya, watu wameanza kutembea uchi huko Ulaya. Hali ni ngumu mno, hali ni ngumu mno wa kulungwa. Kwa hiyo ili kuepukwa ama kuepukana ama kuondokana na mambo haya yote, ni kwa sababu ni lazima tu, lazima vita viishe, lazima watu wajishikane mikono, lazima watu wakae mezani, wayazungumze, wayamalize, yaishe, turudi sana. Lakini michuzi ni kwamba binadamu anapenda vita kwa asili. Binadamu anapenda migogoro kwa asili, kwa sababu migogoro hii imekuwa pia ikiwanufaisha baadhi ya watu ulimwenguni. Sasa nani ambaye atakayesaidia dunia hapa ilipo? Sababu tumeingia katika mkwamo kama ilivyotokea mwaka 1914 na 18, kama ilivyotokea mwaka 1945, kama ilivyotokea mwaka 2008. Sasa hivi tunaingia kwenye mtego mwingine kwamba akili za binadamu kwamba wanaamini kwamba njia pekee ya kutatua changamoto ni kupitia vita. Tumeingia vitani. Matokeo yake ni kwamba inakula kwa kila mtu ambaye yuko vitani, ndo balaa zaidi. Ambaye yuko vitani ndo yupo katika hali mbaya, mahali mbaya zaidi. Sisi huku wengine duniani huku uhaba chakula, uhaba mafuta, uhaba gesi, uhaba madawa, lazima hali ni mbaya zaidi. Kwa hiyo gharama zimekuwa kubwa, bei imepanda juu, watu hawana hela, tufanyeje? Nani atakayeokoa jahazi? Nani atakayeokoa jahazi? Tunahitaji kiongozi ambaye makini, mwenye utashi mkubwa duniani wa kutatua changamoto za ulimwengu mzima kwa sasa. Taifa kubwa Marekani, China, Urusi. Aibuke mtu aje arudishe hii hali vizuri, mwenye akili nyingi. Mwenye akili nyingi. Nje hapo ni majanga. Nje hapo ni mateso. Nje hapo ni Copacabana, yani tukushikana mashati huku kwangu pakavu tia mchuzi. Nje hapo ni kwangu pakavu tia mchuzi, kajamba nani nipe nilambe lamba na wewe. Kwa sababu ukiangalia wakubwa ambao tunawategemea, Urusi, China, Marekani, Umoja wa Ulaya wako vitani. Wakubwa ambao tunawategemea wako vitani. Je, sisi huku itakuwaje? Hali utakuwaje huku? Huku wengine huku ambao ni maskini huku hohe hahe, ambaye hatuna akili, hatuna akili, tuna mali lakini hatuna akili. Huku kwetu hali itakuwaje? Kwa hiyo wanazengo Wakulungwa, bado mambo ni mukide mukide. Niseme tu kwamba asanteni sana. Asante sana Isa Besoni Mwakilembe. Asante sana Shio The Rich Voice. Asante sana ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde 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 chonde, usije ukawahamishia wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagazia.